Mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako kweli Bwana, tuko mbele zako, tuko mbele zako Baba wa mbinguni. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu, hakika tuko mbele zako, tunajishusha, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, maana hakika utatuinua kwa wakati wako. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa pamoja nasi. Asante Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa asubuhi njema baraka uliotupa. Asante kwa siku ya neema e Bwana. Tunalimidi jina lako na kulitukuza jina lako. Tunakualika na muda na wakati huu tunapoenda kutafakari neno lako la uzima. Gusa mioyo yetu, gusa maisha yetu, gusa nia zetu. E Mungu, tukuone ukisema na kanisa lako. Tunaenda kinyume kabisa na mipango ya yule mwovu shetani. Tunapiga nguvu za giza, roho za kichawi, roho za kiagenti wa kuzimu na mauti, nikikamata anga la mahali hapa, nikiangusha ngome zote na ule mkuu anga la kichawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaalika nguvu yako e Bwana, ninaalika uwezo wako e Bwana. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, shuka useme na kanisa lako, tamalaki katika eneo hili, uvuvio wako tufunike. Ee Mungu, naomba ushushe moto wako e Bwana, ubatilishe kila kilicho kiovu, ubatilishe roho za mateso, roho za magonjwa, vita vya kila namna kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tumeomba na wote tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitalisoma neno la Mungu. Nitalisoma neno la Mungu kama linavyotoka kwenye kalenda yetu. Neno letu la siku ya leo kutoka kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, waraka wa Yohana Mtakatifu, waraka wa Yohana Mtakatifu ule mlango wa 10 na ule mstari wa 7 hata ule wa 10. Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 7 hadi ule wa 10. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakusikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wewe uwe na uzima, kisha wewe uwe nao tele. Amen. Naomba mkae watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya washindi wa Kristo. Wale wenye nia ya kwenda mbinguni, Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa siku yake njema na ya baraka. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuwepo katika usharika wenu kwa siku 8 tangu Jumapili hata sasa ni Jumapili. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante, maana najua alichokipanda atakipalilia, kitakuwa kwa watoto wenu, familia zenu na hata nyumba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipindi hiki kinarushwa katika channel ya YouTube, Facebook na TikTok. Unaingia kwa jina la Mchungaji Fina Makoi, Fina ya Fina ya Kiswahili kabisa, Makoi ya I, Makoi. Mchungaji Fina Makoi. Ukiandika kama una simu hizi zenye YouTube utaingia moja kwa moja, utakuta semina tangu Jumapili hata leo Jumapili, lakini utakutana na semina zingine ambazo zimefanyika sehemu mbalimbali, maombi, maombezi, semina za ndoa, mikutano ya Injili, utaikuta na utajifunza na utapokea pia Kupitia maombezi na maombi yanayofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuendelee na somo letu, mtoto nitamtambulisha mwishoni. Tuendelee na somo letu ambalo tumepewa kichwa kinachosema Bwana huchunga na kulisha kanisa lake. Bwana huchunga na kulisha kanisa lake. Kuna maneno mawili makubwa katika somo letu ambalo tumepewa siku ya leo. Kuna neno la kulisha, kuna neno la kuchunga. Haleluya. Kumbuka wapendwa, hata sisi kama wazazi tuna wajibu ambao tumepewa tuufanye kwa nafasi zetu na kwa sehemu zetu kama wachungaji wema katika maeneo Mungu aliyotupa. Mungu amekupa familia akaweka watoto kwenye mikono yako. Mungu amekupa mme, Mungu amekupa mke, Mungu amekupa kikundi akakufanya kuwa kiongozi. Mungu amekupa kwaya akakufanya kuwa kiongozi. Unatakiwa katika lile kundi uwe mchungaji mwema, katika lile kundi uwe mlango wa kondoo kupita, kula na kulishwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kulindwa na kulishwa. Anasema yeye ni Bwana ambaye analisha, yeye ni Bwana ambaye analinda. Kulinda ni mwangalizi. Wewe ni mwangalizi katika nyumba yako, wewe ni mwangalizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu yeye kama Mungu anaangalia watoto wake ambao Mungu yeye mwenyewe, Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ni mlango, sisi ni kondoo. Na kama sisi ni kondoo, yuko tayari tutumie mlango ambaye ni yeye ili tuweze kupata malisho, ili tuweze kupata chakula, ili tuweze kupata ulinzi na baraka za Mungu kupitia mlango wake ambao mlango wake ni nuru. Haleluya. Haleluya. Na Mungu naye anatazamia kwamba pale ambapo ametuweka watu wapokee nuru kutoka kwako, watu wapokee baraka kutoka mlango ambao ni wewe, watu wapokee chakula kutoka kwako, wapate kula na kushiba kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao wamewekwa kama wachungaji katika makundi, lakini wanaharibu kondoo wa Kristo, wanapiga kondoo wa Kristo, wanakula kondoo wa Kristo. Mlango hauwi tena wa baraka, unakuwa wa laana. Mlango haufanyiki tena nuru, unafanyika giza. Lakini Kristo anasema yeye ni mlango, na kila atakayepita kwenye huo mlango basi atalishwa, basi atakula, basi atashiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, Yesu anakubali kuwa mlango. Ukitaka kuwa salama, tumia mlango ambao Yesu anautaja, ambao ni yeye mwenyewe. Na wewe kubali kuwa kondoo ili umfuate Kristo mlangoni. Yesu ni mlango, sisi ni kondoo. Hata wengine wote wanaotumika kama milango, anasema ni wevi, anasema ni wevi. Angalia usije ukaenda kwa mwizi, angalia usije ukaenda kwa mnyang'anyi, angalia usije ukaenda ukaibiwa malisho yako badala ya kupewa malisho yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiye aliyetuumba. Yesu Kristo ndiye aliyetuumba na kutuonyesha wazi kabisa, pasipo yeye hakuna ambacho kingefanyika katika hii dunia. Na kama alituumba na kutuonyesha wazi kabisa, pasipo yeye hakuna ambacho kingefanyika katika hii dunia. Yeye ni nuru na yeye huangaza. Yeye anakubali kuwa mlango wa sisi kupokea baraka. Yeye anakubali sisi tusipate giza. Yeye anakubali yeye atumike kutuokoa katika giza, na yeye anatamani watu wote waingie katika huo mlango. Anasema yeye ni mlango, sisi ni kondoo. Jiulize mtu wa Mungu, hivi wewe unapita katika huo mlango wa Kristo? Matendo yako yanaendana na Kristo? Matendo yako yanamwadhimisha Kristo? Maisha yako yanamwadhimisha Kristo? Giza litatajwa kwako utakapoamua kuchagua kumfuata Kristo, utakapoamua kuingia katika mlango ambao ni Kristo. Giza litatajwa, bali nuru ya Kristo itatajwa. Unapopita kwenye changamoto, oh, giza litaondoka, utakaa kimya, Mungu atakupigania. Kwa nini? Yeye ni nuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Kutoka mlango wa 14. Kitabu cha Kutoka Ule mlango wa 14 na ule mstari wa 14, Biblia inasema hivi, Kutoka 14:14, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Ukiamua na kuchagua kumfanya Yesu kuwa mlango wako wa kupeleka shida zako, kuwa mlango wa kutokea, kuwa mlango wa kukimbilia, basi yeye anasema utakaa kimya, yeye atakupigania. Unapokutana na majaribu, yeye atakupigania. Unapokutana na shida, yeye atakupigania. Unapokutana na mizigo ikakulemea, ukafika mahali ukatamani kutoa, anasema njoo kwangu, basi unaenda unakaa kimya, anasema nitakupigania. Kwa nini umekubali kupita mlango ambao ni Yesu Kristo? Acha kwenda kwa wachawi, acha kwenda kwa waganga, acha kutabika, pita mlango mkuu ambao ni Yesu Kristo. Atakutetea, atakupigania, atakuinua, atainua watoto wako, atainua familia yako, maana ana malisho ya kutosha, ana chakula cha kutosha, hapatakuwa njaa kwako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Njaa haitakuwa kwako, kiu haitakuwa kwako. Kwa nini? Unao mlango ambao ni malisho. Yesu anasema nitakulisha, hatakupigania, hatakuacha upeteke, hatakuacha upigwe. Maadui zako wakisogea watakutana na nuru ambaye ni Yesu Kristo, hawatakuweza. Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Soma na mimi Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 6. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 6 na mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 6:11. Neno la Mungu linasema hivi: na nyumba zimejaa vitu vyema, vyote ulizojaza wewe, vyote usivyojaza wewe, na visima vimefunguliwa usivyofukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Haleluya. Anasema nyumba zimejaa vitu vyema, lakini vitu hivyo vyote hukuvijaza wewe. Visima vimefukuliwa, lakini hukuvifukua wewe. Mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Kwa maneno mengine, kabla hujafanya, Mungu anafanya kazi yako. Kabla hujaandaa shamba, Mungu anatia mbegu. Kabla hujapalilia, Mungu anakoza. Kwa nini? Anataka ule na kushiba, anataka upate chakula, anataka upate ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema nyumba imejaa vitu vyema. Vitu hivyo vyema hukuviweka wewe katika hiyo nyumba, ila ni yeye mwenyewe ameviweka katika hiyo nyumba. Akizungumza habari ya vitu vyema ni pamoja na vipawa vya watoto wetu. Maana yake atakupa watoto wema, watoto waliojaa baraka, watoto wanaokuheshimu, watoto watakaokutunza, watakaokujali, wanaojali maisha ya wazazi wao, maana ni baraka. Kitu chema ni kile kinacholeta baraka. Kitu chema ni kile kinachoinuliwa. Kitu chema ni kile kinachoonekana, na ndivyo Mungu atajaza katika nyumba yako vile vilivyo vyema. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umeamua kuchagua kupita kwake kama mlango wa nuru, na nuru itaangaza kwako kila siku, itaangaza kwenye watoto wako, itaangaza kwenye mji wako, na giza litaondoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ule mstari wa 10, Yohana 10, ule mstari wa 10, Yohana 10, ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi.
Yohana 10 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Unaangalia kuna vitu ambavyo Mungu amevitaja hapo kwa wewe ambaye hujamchagua Yesu kuwa mlango wako wa kupitia, kuwa mlango wako wa kupeleka shida zako. Watu wengine wakipata shida wanapeleka kwa wanadamu wenzao. Ngoja nikuambie mtu wa Mungu, hakuna mwanadamu duniani anayeweza kukusaidia. Sana sana hata akikusaidia atakusema na kukutangaza, lakini ukipeleka shida zako kwa Mungu, oh, hautakaa uwezeke. Mungu atamaliza na wewe na atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwivi anakuja ili aibe. Aibe. Pendwa mtu wa Mungu, mwivi anakuja aibe nini kwako? Katika ulimwengu wa roho anaiba nini kwako? Ni lazima ujue anakuja kuiba nini. Anakuja kuiba vipawa vyako na vya watoto wako. Anaiba ufahamu wako na ufahamu wa watoto wako. Akishaiba vipawa vyako, akishaiba ufahamu wa watoto wako, hakuna tena kitu kitakachoendelea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma na mimi kitabu cha Waebrania. Kitabu kile cha Waebrania. Waebrania ule mlango wa 8. Waebrania 8 na ule mstari wa 3. Waebrania 8 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: maana kila kitu kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Maana kila kitu kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Mungu anakuweka kama msimamizi wa nyumba, kama msimamizi kwenye eneo la kazi, kama msimamizi kwenye eneo la biashara, kama kiongozi katika mahali fulani. Anataka utoe vipawa. Haleluya. Anasema kuhani anawekwa mahali kama kuhani mkuu ili atoe vipawa, azalishe vipawa. Kila kuhani mkuu anawekwa ili atoe vipawa. Wewe umewekwa kwenye nyumba yako ili uiongoze, utoe vipawa, sio utoe vibaka, sio utoe watoto ambao ni walevi, sio utoe wale, sio utoe watoto wazururaji, sio utoe wavuta bangi. Utoe vipawa vyema kutoka nyumbani mwako, utoe vipawa vyema kwenye kundi hilo la kwaya, utoe vipawa vyema kwenye hilo kundi la kina baba la kina mama, vitoke vipawa vyema ambavyo vitamtukuza Mungu. Ndiyo maana umewekwa kama kiongozi, lakini Mungu hajakuweka utoe vipawa vibovu. No, la hasha. Ila shetani ambaye ni adui, ambaye ni mwivi, anakuja anaiba ufahamu wako, anaiba ufahamu wa watoto wako, anaiba ili vile vipawa visitoke, ili upate kupotea. Hebu soma na mimi kitabu cha Ayubu. Soma na mimi kitabu cha Ayubu. Ayubu ule mlango wa 17. Ayubu ule mlango wa 17 na mstari wa 4. Ayubu 17:4. Uangalie, fahamu zinafungwa, na fahamu zikishafungwa hakuna utakachokijua. Ayubu 17:4. Neno la Mungu linasema hivi: kwani mioyo yao imeficha ufahamu wao, kwa hiyo hutawakuza. Kwani mioyo yao imeficha ufahamu, kwa hiyo hutawakuza. Yaani adui anazuia kukuza au kuongezeka kwa vipawa vya watu wa Mungu, na anazungumza, anasema mioyo yao imeficha fahamu zao. Ndani ya mioyo yao fahamu zao zimefichwa. Kwa nini? Mioyo yao haimtukuzi Mungu, mioyo yao haimuinui Mungu. Neno la Mungu linasema mnaniabudu kwa vinywa vyenu tu, lakini mioyo yenu iko mbali Na mimi. Kwa hiyo mioyo ya watu ikishakuwa mbali na Mungu inaficha fahamu. Ikishaficha fahamu, adui anapita, anaanza kukutumikisha, anaiba kila kitu ambacho Mungu alitegemea kifanyike kwako. Nikwambie mtu wa Mungu, chagua hivi leo, kuruhusu Yesu awe mlango wako akopeta, fahamu zikarejeshwe, za watoto wako zikarejeshwe, vipawa vikarejeshwe, ukaone nuru ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema fahamu zinafichwa. Fahamu zikishafichwa, anasema ili usimtukuze. Kumtukuza ni kumuinua, kumnyanyua, kumwongeza, lakini fahamu zimefichwa, hawezi tena kitu, hajitambui, hajielewi, anaenda tu lakini haelewi. Kwa nini? Adui kapita akaficha fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anazungumza neno lingine la kuharibu. Anachinja lakini anaharibu, anaharibu, anaharibu uzao wako, anaharibu watoto wako, anawatesa, anawakamata, anawafunga fahamu zao. Usipokubali kupita kwenye mlango ambao ni wa zizi la Yesu Kristo, pendwa mtu wa Mungu, adui atapata nafasi kubwa sana katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma na mimi kitabu cha Isaya. Isaya mtakatifu mlango wa 49. Isaya mtakatifu mlango wa 49 na ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi. Isaya mtakatifu 49:17, watoto wako wafanya haraka hao wakuharibuo, nao walikufanya ukiwa, watatoka kwako. Watoto wako wafanya haraka hao wakuharibuo, nao walikufanya ukiwa, watatoka kwako. So Yesu anakualika leo uachane na dunia, umtafute yeye. Achana na mambo ya kujichanganya, mambo ya kuharibu uhusiano wako na Mungu, umtafute yeye ili watoto wako waliofungwa ili wateswe wakaachiwe, wapite kwenye mlango ambaye ni kwa Yesu Kristo peke yake, awachonge, awape uzima ulioteletele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo ambayo ni ya kimwili kabisa ambayo tunayafanya katika maisha yetu na yanatuondolea uwepo wa Mungu, na adui anapata mlango. Hivyo tunakuwa tunatumia mlango wa adui badala ya kutumia mlango ambaye ni Yesu Kristo. Soma na mimi kitabu cha Wagalatia, kitabu kile cha Wagalatia ule mlango wa 5. Kitabu cha Wagalatia ule mlango wa 5 na mstari wa 19 hadi ule wa 25. Wagalatia 5:19 hadi 25. Neno la Mungu linasema hivi, na wewe ujichunguze huko wapi. Anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka na uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Una faida gani ya kuitwa jina la Mkristo? Una faida gani ya kuwekwa chapa ya Kristo kwenye paji lako la uso na kwenye kifua chako? Una faida gani ya kumtumikia Mungu, kuamka, kuabudu, kusifu, kuomba, kutoa sadaka na kutembea katika njia ya haki kama hautaiona mbingu? Kuna faida gani? Maana amekwisha kusema watu wanaofanya mambo kama haya hawatarithi uzima wa milele. Na kama hutarithi uzima wa milele, Una faida gani kwa huyu Mungu ambaye ameamua kukukomboa, ameamua kukufia, ameamua kuteseka, ameamua kufaa dhambi, akaamua kutoa utu wake? Una faida gani kama utarithi uzima wa milele? Mungu anatualika, Yesu anatualika ili sisi tukarithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema watu wafanyao mambo kama hao hawatarithi uzima wa milele. Matendo hayo ni dhahiri, na wewe unajua kama unafanya uasherati, unajua hauna ndoa, unaishi na mwanamume, unaishi na mwanamke, huo ni uasherati. Ujaoa, hujaolewa, unafanya zinaa, ni uasherati. Lakini hatuna mkataba na Mungu wa kuishi hapa duniani. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, hayako mikononi mwetu, hayako mikononi mwa mwanadamu. Ukiamka leo unasema Bwana asante, lakini unaweza ukalala usiamke. Ukitoka ukifika utasema Bwana asante, lakini unaweza ukatoka usifike. Tunaona ni kwa jinsi gani mauti ni nyingi, vifo ni vingi. Hata juzi watoto wametoka tu, lakini hawakufika shuleni, wameondoka na maji, lakini hawana nini? Hawana hatia, ila ni siku yao imefika. Kwa hiyo tengeneza mahusiano yako na Mungu mapema. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta zizi la kupita. Ukizungumza dhambi, amen zinakuwa ndogo, amen zitakuwa tu, atasifiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Acha dhambi, acha dhambi. Watu wanaogopa kufa, hawaogopi dhambi. Usiogope kufa, ogopa dhambi, maana kufa katika Bwana haina shida. Unalala tu, utaishi tena, lakini ogopa dhambi inayokuua na kukupeleka kuzimu, inayokupoteza nafsi na roho, inayokuondoa mpaka unapotea milele. Ogopa dhambi, usiogope kufa, ogopa dhambi. Acha uasherati, acha masengenyo, acha kuabudu sanamu, acha kuweka matambiko, badilika, geuka. Yesu anasema yeye ni mlango, anayopita katika huo mlango atamwokoa, atamfufua, atamlinda, atamlisha. Acha dhambi, geuka, tafuta uso wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Watu wa Mungu, tunaitwa kupita katika zizi, tunaitwa kupita katika lango kuu. Lakini anasema katika mstari wa 22 kwenye kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 5, anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe anatuonyesha mambo ambayo anatamani tuyaishi. Anazungumza habari ya upendo. Upendo siku hizi uko wapi? Upendo hakuna. Mme na mke hawaongei, mtoto na mzazi haongei, baba wadogo baba wakubwa hawaongei, majirani hawazungumzi. Yesu akirudi leo atakuta upendo, maana alisema amri kuu nawaachieni, pendaneni, pendaneni, pendaneni. Hiyo chuki imetoka wapi? Wakati Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania ule mlango wa 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii, sio kutafuta tu kirahisi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Waangalie sana shina la uchungu lisije likachipuka ndani yako na kukutia unajisi. Halo, wewe ambao umeweka uchungu ndani yako mpaka unashindwa kuongea na jirani yako, nikwambie mtu wa Mungu, hakuna mbingu ya jinsi hiyo. Na ndiyo maana Biblia inasema ni aheri utafute kwa bidii, kwa bidii kabisa, usiku na mchana, amani na watu ambao una amani nao. Maana anasema ili uweze kuwa na utakatifu ni lazima utafute amani, na utakatifu usipokuwa nao, anasema ya kwamba ili uwe na utakatifu, maana hakuna Muona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Na uwezi ukawa na utakatifu kama nafsi yako imebeba vitu. Roho ya kutokusamehe ni roho mbaya ya adui isiyofaa wala isiyokubalika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Injili ya Mathayo. Kwenye Injili ya Mathayo mlango wa 6, kama sijakosea, mlango wa 6 anazungumza habari ya kusamehe. Injili ya Mathayo mlango ule wa 6 mstari wa 14. Injili ya Mathayo mlango wa 6 ule mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Ni nani mwenye ujasiri wa kusema kwamba mimi sistahili msamaha wa Kristo, mimi ni msafi, mimi ni mwema sana, mimi ni kila kitu, mimi naamini ya kwamba mbingu iko kwa ajili yangu, sihitaji msamaha wa Kristo? Nani mwenye huo ujasiri? Maana Biblia ilikwisha kusema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunga Zaburi 51 anasema kwamba mama yangu alibeba mimba hatiani, akafanya toba kwa ajili ya mimba zilizobebwa katika hatia. Pengine zilikataliwa, pengine zilinenwa maneno mabaya, pengine mwenzako alitoka nje ya ndoa, pengine mlikuwa na ugomvi, pengine mlikuwa na mafarakano, pengine hamkuingia kwa ndoa takatifu. Iko hatia ambayo iliingia tangu watoto wakiwa tumboni, ambayo pia inastahili kutubiwa, na Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa anasema msipo wasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni hato wasamehe ninyi makosa yenu. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kutafuta mlango wa kuingilia kwa bidii, na ili uweze kuingia katika mlango uliofunguliwa huko wazi, Yesu anasema nakuja kwako, nabisha hodi, ukinikaribisha nitaingia, nitakaa kwako na utakaa kwangu, lakini usipomkaribisha ataondoka. Na Yesu hawezi kuingia kwenye mlango uliojaa vifungo, vinyongo, vilipa visasi. Ni lazima ukubali kutakatisha nafsi yako, kutakatisha moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwahi kuomba msamaha mtu ambaye sijawahi kumkosea kabisa. Alinikosea mpaka watu wakataka kupambana naye, nikawaambia no, kwa Mungu hakuko hivyo, acheni. Alafu nikaenda mimi nikamwambia nimekosa, naomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini yeye ndio alipaswa kuja kuniambia naomba unisamehe. Ni nini nilichokuwa nakitafuta? Nilikuwa natafuta amani ya Kristo ndani ya moyo wangu ili niweze kuendelea kufanya huduma. Haleluya. Lakini pia ili niweze kutengeneza mazingira yangu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kutengeneza mazingira yako ya kwenda mbinguni na kuonana na Mungu huyu aliyetuumba akatupa hii dunia, ni lazima ukubali kupita katikati ya jambo ligumu, lakini ukubali kushuka ili utengeneze mazingira ya amani. Haleluya, watu wa Mungu. Kwani Biblia inasemaje kwenye Injili ya Mathayo mlango ule wa 5 mstari ule wa 11 na wa 12? Injili ya Mathayo 5:11 na 12. Neno la Mungu linasemaje? Injili ya Mathayo 5:11 na 12. Kuna maneno anayasema pale ya kuwatia watu moyo, ili watu waweze kusamehe na kuachilia, ili watu waweze kutembea katika uwepo wa Mungu. Injili ya Mathayo 5:11 na 12 anasema hivi: heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Wewe unayesema mimi sitamsamehe kabisa. Kwanza ameenda akanisingizia, ameenda akasema maneno hayafai, ameenda amechafua jina langu, Amefanya hivi, amesogeza watu wangu mmoja ambaye hatai mziki. Wewe unahangaika kuweka kinyongo waende jehanamu, na hiyo hatua uiache duniani, unaiacha hapa hapa dunia. Hebu niambie, anasema mstari wa 12 anasema hivi, baada ya kuudhiwa na kusemewa kila neno baya kwa uongo kwa ajili ya Bwana, anasema furahi na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Haleluya! Furahi na kushangilia, pamoja na maudhi, pamoja na kunenewa uongo, pamoja na kukaniwa mabaya, furahi na kushangilia. Kwa nini? Kuna thawabu kubwa mbinguni itakuja kwa ajili yako. Haleluya! Najua unaweza usinielewe, kwa kuwa neno msamaha adui amelishika hivi, mioyo imejikunja hivi. Kusamehe ni ngumu sana, kuomba msamaha ni ngumu sana, maana shetani anajua hiyo ni njia yake ya kupitisha uharibifu. Tunazungumza habari ya uharibifu, hiyo ni njia yake ya kupitisha uharibifu. Kwa hiyo ili aweze kupitisha uharibifu lazima akuwekee moyo wa jiwe. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, lazima ifike mahali uvue moyo wa jiwe, uvae moyo wa nyama, uvae roho ya nyama, ili umruhusu Kristo afanye kazi yake ndani mwako. Naomba nikuulize kitu kimoja. Haya mambo yote unayoshindania huku duniani mpaka unashindwa kusamehe, utaondoka naye hapa duniani? Ni msiba upi uliwahi kwenda ukasikia wanasema fulani fulani alikuwa tajiri sana, kwa hiyo ameacha shilingi fulani? Upi? Ameacha idadi ya nyumba kadhaa. Ni msiba upi? Ameacha mabenki, labda ameacha na vitu kadhaa kadhaa, maduka, magari mangapi? Ni wapi uliwahi kwenda? Ni kwa nini waviandikwe kwenye historia? Ni kwa sababu ni vitu vya kupita tu. Mali ya Mungu anayetupa na ambao utadaiwa ni watoto na ile familia yako ambao umekabidhiwa ili uwafikishe mbinguni. Mimi nimekabidhiwa kundi la Wakristo ili niwafikishe mbinguni. Umekabidhiwa ile familia ili uwafikishe mbinguni. Matendo yako yatafuatana nawe, na ndio maana ile familia inatajwa, maana ndivyo ulivyopewa kama zawadi kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Vingine Mungu anakupa ili umsaidie kuvitunza hapa duniani, lakini si vya kwako, bali ni vya kwake, na utaenda kuvitolea hesabu kama ulikuwa umrudishi shukrani kupitia hivyo vitu alivyokupa. Pengine ulikuwa unaona shida kuleta mavuno kwa Bwana, lakini amekupa, utatolea hesabu. Ulikuwa mchoyo kutoa sadaka kwa Bwana, ulimuibia kama Anania na Safira, utatolea hesabu, maana hakupi kuwa ni vya kwako, amekupa tu ili uweze kuvitunza, ili uweze kuvilinda, alafu umrudishie, maana si vya kwako. Wewe ni wakili tu wa kutunza mali vya Kristo, ni za kwake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Yesu anatuonyesha kuwa yeye ni mchungaji mwema, kwa kuwa yupo kwa ajili ya kusaidia kondoo wake, yupo kwa ajili ya kuleta nuru, yupo kwa ajili ya kulisha kondoo wake. Na hata sisi Mungu anatukaribisha sasa ili tuweze kufungua mioyo yetu, tuweze kufungua mioyo yetu, tutafute mlango ulio sahihi wa kupita, ili watoto wetu na familia zetu na sisi wenyewe tuweze kukaa katika nuru yake, akitupigania, akitutetea, akituinua kila inapoitwa leo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Na simama tukaombe. Tumwabudu Mungu katika kweli na roho. Mwabudu Mungu kama vile utakao mwabudu tena. Mwabudu Mungu, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Tazama wewe